Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba? Wewe ushawahi kuona Simba anakuwa mwanamuziki?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Simba nani bwana yule? Yeye atakuwa Simba kwanza yule. Yule yenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
Simba.
Simba wapi? Kwangu mimi namuona kama swala mdogo mdogo vile.
Simba.
Huyo Simba unamuona kama swala mdogo mdogo. Ana lolote mdogo.
Mambo ni moto kweli kweli, ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ameamua kweli kweli, jamaa ameingia mzima mzima kwa Chris Brown. Simba amemvaa Chris Brown na kuomba kolabo kwamba bwana usinitanie, bwana usinichezee, lazima tufanye kolabo ya pamoja bwana. Tufahamu kwamba mwaka 2016 Diamond Platnumz alijaribu kujikomba kwa Chris Brown kuomba kolabo, lakini Chris Brown alimchomolea. Lakini mwaka huu Diamond anasema kwamba lazima afanye kolabo na Chris Brown. Tufahamu kwamba mwaka jana Diamond Platnumz alienda Marekani. Diamond Platnumz alikutana na Snoop Dogg pale Marekani. Lakini pia tulimuona Diamond Platnumz yuko na kina Wiz Khalifa, wazee wa fegi, wazee wa sigara kali. Tuliona Wiz Khalifa alifanikiwa kumpa sigara moja kali sana Diamond Platnumz na yeye akavuta kidogo ili aweze kuboost akili yake. Kwa hiyo leo tunaona Diamond Platnumz ameamua kuingia mzima mzima kwa Chris Brown Breezy kutoka Marekani. Chris Brown amekuwa ni mwanamuziki ambaye amefanya kolabo nyingi na wasanii wa Marekani kama kina DJ Khaled, wakina Rick Ross, wakina Lil Wayne. Chris Brown amefanya kolabo nyingi sana hapa Marekani. Kwa hiyo ni kwamba kwa mara ya kwanza tunamuona Simba amejisogeza. Kolabo hii itakuwaje? Instagram imechafuka sana, watu wanajiuliza Diamond Platnumz ametumia ushawishi gani ama nguvu gani hadi kumfata na kumfesi Chris Brown kutoka Marekani kwamba bwana mambo yasiwe mengi bwana, lazima tufanye ngoma. Tufahamu kwamba Simba kama Simba muda mwingi anafata miondoko ya Chris Brown. Diamond Platnumz anavaa makofia makubwa kama Chris Brown. Diamond Platnumz anavaa modo kama Chris Brown. Diamond Platnumz hata mionekano nini, mandevu ndevu, Diamond Platnumz kama Chris Brown. Lakini pia tumeona Diamond Platnumz akibadilisha badilisha mionekano, anajiweka kinyamwezi zaidi. Hata ukimwangalia Simba kama Simba, muda mwingi sana mashabiki zake wamekuwa wakisema kwamba bwana Simba, mbona kama unajiweka kinyamwezi sana? Unajiweka kibrizi Chris Brown. Diamond Platnumz mwaka juzi alifanikiwa kufanya ngoma na Rick Ross na ngoma inaitwa Waka Waka. Ni ngoma ambayo ilifanya vizuri kweli kweli, japo ngoma ile bwana kibongobongo waliamua kuifungia. Sasa sijajua kama sasa hivi ngoma ile imeachiwa ya Diamond Platnumz na Rick Ross ya Waka Waka. Diamond anasema kwamba lazima afanye kolabo na wasanii wote wakubwa wa Marekani. Hayo ndo maneno ambayo Diamond Platnumz amezungumza kwamba lazima afanye kolabo na wasanii wote wakubwa pale Marekani. Diamond amejipanga kweli kweli. Lakini bwana, watu wanajiuliza inakuwaje mwanamuziki Diamond Platnumz ana moyo wa kusubutu. Wako wasanii wanaogopa kuwaingilia wasanii wenzao kwa ajili ya kuomba kolabo. Lakini tunaona Diamond Platnumz anasema kwamba mimi siwezi kumuogopa mwanamuziki yoyote duniani. Simba huyo anasema kwamba hawezi kumuogopa mwanamuziki yoyote duniani, lazima amsogelee na amuombe kolabo. Na kama unavyoona kwenye picha hapo ni kwamba Simba anakuambia Chris Brown lazima tufanye kolabo mwaka huu 2022. Na Diamond kama Diamond anasema kwamba EP yake ya 4 lazima akaifanyie promo kubwa Marekani. Hiyo ni kauli ya Diamond Platnumz ambayo aliizungumzia siku ya jana pale Wasafi na kusema kwamba EP yake ya 4 anaenda kuipigia promo Marekani. Diamond Platnumz anasema kwamba lazima muziki aupeleke international, kimataifa zaidi, kwa sababu wanamuziki wa zamani walikwama kwenye game.
Sijui waliendekeza starehe ama ni aje, lakini Diamond Platnumz anasema kwamba lazima aupeleke mziki kimataifa zaidi. Je, wasanii wa zamani wanapoona Diamond Platnumz anafika anga za kimataifa kiasi hiki, wasanii wa zamani wanajifunza kitu gani kwa Simba? Kwa sababu Simba anasema kwamba lazima niifike mataifa makubwa duniani. Simba amekuwa akifanya kolabo Sierra Leone, Simba kama Simba amekuwa akipiga show Liberia. Simba kama Simba amekuwa akipiga show kubwa sana huko Marekani. Simba amekuwa akipiga show South Africa, lakini wasanii wengine hatuwaoni kabisa wakipiga show kwenye mataifa makubwa kama Diamond Platnumz. Kwa hiyo Simba anasema kwamba lazima afanye kazi na Chris Brown Breezy, kwa sababu Chris Brown alishawahi kufanya ngoma na kina Davido pale Nigeria. Chris Brown amefanya ngoma mbili na Davido, lakini pia Chris Brown amefanya kazi na Wizzy na nani yule na Wizkid kutoka Nigeria. Kwa hiyo na hii itakuwa ni mara ya kwanza kabisa Chris Brown kufanya ngoma na mwanamuziki kutoka Tanzania Diamond Platnumz. Sasa bwana, watu wanajiuliza ngoma hii ikitoka, ngoma ya Diamond Platnumz na Chris Brown itakuwaje hiyo ngoma? Nimeona pale Mama Dangote, Mama Chibu anasema kwamba ngoma hii itakuwa kali sana. Mama Dangote anasema kwamba ngoma itakuwa kali sana. Lakini pia naona kuna comment ya mpiga picha wa Diamond Platnumz Lukamba Official, aka kaka wa taifa, anasema kwamba ngoma itakuwa poa sana. Ngoma ya Diamond Platnumz na Chris Brown itakuwa ni ngoma ya kiunyamwezi, kiunyama unyamani, kwa sababu Diamond Platnumz mzee wa foa, jamaa amekuwa akiua kweli kweli, mzee wanawaza, amekuwa akifanya maunyama yake, mzee wa twenzetu Mbagalao, mzee wa nitarejea. Lakini pia naona kuna comment ya Uncle Shamte ambaye ni baba mlezi wa Diamond Platnumz, baba mdogo huyu, anasema bwana Chris Brown, tafadhali usimfunike Diamond Platnumz mwanangu. Mambo hayo ya Uncle Shamte, anasema Chris Brown asimfunike Diamond Platnumz. Lakini pia naona kuna comment ya jamaa anaitwa Romy Jones, DJ wa Diamond Platnumz, anasema kwamba bwana, ngoma itakuwa kali sana, ngoma itakuwa ya Kinyamwezi, ngoma itakuwa bomba bomba, ngoma bam bam. Lakini pia naona kuna comment ya mwanadada Zuchu, Zuchu kama Zuchu, kipenzi cha Simba, mke mpya huyo wa Diamond Platnumz, anasema kwamba bwana, nilitamani kufanya ngoma na Chris Brown lakini bosi wangu ameniwahi. Zuchu yo, Zuchu anasema kwamba Diamond amemwahi kufanya ngoma na Chris Brown. Haya bwana Zuchu, haya bwana, ndio mambo yalivyo. Lakini pia mtazamaji, naona nafasi kubwa, Nini maoni yako kuhusu Diamond Platnumz Simba kufanya kazi na Breezy Chris Brown kutoka Marekani? Na hii ndio itakuwa ndo njia pekee ya wasanii wengine kujifunza hapa. Wasanii wengine wanakwama wapi? Unapoona Diamond Platnumz anapasua anga za kimataifa kiasi hiki. Mambo ni mazuri kweli kweli. Mwanamuziki Diamond Platnumz alisema kwamba wanamuziki wa kibongo bongo lazima tushindane kimataifa zaidi, tuache kushindana kinyumbani nyumbani, kwa sababu wasanii wengine wanashindana kinyumbani nyumbani tu na kuendelea kubaki tu hapa hapa nyumbani, lakini tunaona Diamond Platnumz anazidi kupasua anga za kimataifa. Bwana mtazamaji, ni kwamba una kipi cha kujifunza hapo kwa Diamond Platnumz kupasua anga za kimataifa kiasi hiki? Neno lako moja tu hapo chini ni kwamba toa comment moja tu hapo chini. Unazungumziaje kitendo cha Diamond Platnumz kufanya collab na Chris Brown kwa mara ya kwanza mwaka huu 2022? Ndo mambo hiyo. Simba kama Simba nakwambia amejipanga kweli kweli. Yes. E bwana mwanamuziki Diamond Platnumz Simba. E bwana mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao. Ameamua kujisogeza sogeza hadi kwa Chris Brown Breezy kutoka pale Marekani. Simba anasema kwamba lazima nifanye kazi na Chris Brown. Mzee wa foa amesogea sogea hadi kwa Chris Brown Marekani. Anakuambia bwana Chris Brown usinitanie, lazima tufanye ngoma pamoja. Tufahamu kwamba mwanamuziki Chris Brown alifanya ngoma na Davido kutoka pale Nigeria.
Kwa hiyo sasa nadhani ni zamu ya Simba kama Simba kufanya kazi na Chris Brown Breezy kutoka Marekani. Ngoma hii itakuwaje? Maunyama ya Diamond Platnumz wote mnayafahamu, lakini pia maunyama ya Chris Brown wote mnayafahamu. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni moto kweli kweli. Yep.
Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba? Wewe ushawahi kuona Simba anakuwa mwanamuziki?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Simba nani bwana yule? Yeye atakuwa Simba kwanza yule. Yule wenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
Simba.
Simba wapi? Kwangu mimi namuona kama swala mdogo mdogo vile.
Simba.
Huyo Simba unamuona kama swala mdogo mdogo. Ana lolote mdogo.